Ndio, welcome BMTV Live namba 0745 80 90 50. BM Live, BM tuko live.
Yala bwana. Basi sawa sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa, nimekuelewa. Sasa basi kama ndio hivyo, mimi mwenyewe nakuacha ususe na kususa ulio ulio.
Welcome BMTV Live namba 0745 80 90 50. BM Live, BM tuko live.
Live, lakini pia BM Mizuka FM Radio ya mitandao.
Live. Mm.
Bwana, kabla hujaanza kufanya hayo mambo, hapo mwanzo ulikuwa nani?
Mm. Safi sana.
Ndio.
Mwanzo kabisa mimi nitokea Kilombero, nilikuwa nafanya kazi pale K1.
K1.
K1 pale Kilombero, kiwanda cha sukari, wananijua wote mle.
Ndio. Mhm.
Nimepimba sana miwa pale, sisi kubeba na lazima kupimba.
Ndio.
Ehe. Kusomba sana miwa pale.
Yes.
Baada ya kusomba miwa pale, nikampigia mmoja, nikamwambia nataka nije Dar. Ndio uje utafanya, hakuna kazi. Hii nilikuwa 2000 na nimemaliza shule kwa 2000 na kama 2015 hivi, 2016 ndio nimeingia hapo.
Ndio. Aha.
Kuingia hapa nikatimba kuuza mifuko Lambo hapo Buguruni.
Ndio. Buguruni hapo.
Buguruni sheli hapo.
Ndio.
Nimba pale nikauza uza nikauza uza nikaenda Kariakoo. Kariakoo bwana nikakutana na ndugu. Ndugu kama ndugu bwana.
Aha.
Mmoja ndugu yangu mmoja akasema, "Utaweza kupuliza hivi hapa." Vile kwanza tu ni Mungu tu nilivyoviwema, nikafika nyumbani nikakitazama kidude, nikaitazama kama hivi hapa.
Ndio.
Nikasema hivi hapa kuna idea fulani. Asubuhi nikaamka nikasema kuna idea fulani ambayo itakuwa biashara yangu.
Mhm.
Nilipoingia pale Buguruni, puliza tu nilikuwa na watu wanashangaa, wanafurahi, wananunua. Hapo kipindi leo nilikuwa nauza 300 300 hapo.
300 300.
300 300.
Aha.
Ila nilikuwa natoka kwa wingi kweli yani.
Ndio.
Watu wakawa wanapenda, akapenda, akasema, "Ah, hii mbona idea nzuri, mbona watu wanafurahi?" Mimi nilivyoona ni fursa, watu wanafurahi. Unajua katika maisha ni furaha kwanza.
Ni furaha.
Ni furaha.
Ndio.
Furaha ni kitu cha muhimu.
Aha.
Nilichogundua watu, mimi nikabalance kwenye watu wanataka furaha. Na nakutaka mtu apate furaha anatoa hela kwa furaha.
Ndio.
Jobuni ni kitu ambacho cha moja kwa moja. Nikaenda Kariakoo, nikabeba, nikaona kapa kabla ya hii gereza nani kamata hapa bado hajavunjwa, ilikuwa daladala pale.
Ndio.
Watu wanaingilia wananunua kwa wingi na viuza viuza. Sasa mbona biashara nzuri? Nikasema hii biashara itanitambulisha nijue mikoa yote ya Tanzania.
Aha.
Namshukuru Mungu, mikoa yote watu wananitambua.
Mikoa yote.
Mikoa yote ya Tanzania.
Mhm.
Nikaenda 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 huku nauza na burudi, watu wanaburudika. Nikasema basi ni biashara nzuri hii hapa. Endapo sasa vijana wa Kitanzania kugundua, kila mtu kijana wa Tanzania pale Kongo Kariakoo wanaiga naacha. Vijana hapa ya Kongo akasema, "Ah, aisee, sisi ni wabunifu tunaiga hii biashara, lakini sijai hatuwezi hii biashara vipi ya kwako tu."
Ndio.
Nikasema, "Ah, Mungu mkubwa, inawezekana Mungu amenionyesha mimi biashara hii."
Ndio.
Kana endaenda kila muda naangalia, hakuna kweli uamini, ukienda Kariakoo, Kariakoo ukibeba biashara kesho anaiga. Lakini biashara ya kwangu hawezi kuiga hata mmoja ataiga.
Hata mmoja.
Ataiga leo, kesho kutwa anafanya siku mbili siku tatu anapotea. Lakini bado mimi bado natimba, bado natamba nayo, nipo nayo mpaka sasa.
Bwana we.
Mpaka baadhi na wasanii walivutiwa, tukapiga nao nao. Hata mtangazaji umeona pale kuna msanii mmeona pale akacheka akafurahi.
Ndio.
Unajua msanii kama msanii akicheka, aisee, basi ni kitu madini makubwa sana nimetoa hapa mpaka unajua yeye ni mchekeshaji. Alafu ukafanya cheki ni vigumu sana.
Ni vigumu sana.
Wewe lazima uwe na vitu madini ya hatari sana mpaka ufanye cheki.
Ndio.
Mimi naona washabiki wangu wanafurahi sana hata nikiwa Kariakoo. Nikienda sehemu yoyote natamani mtu nionekane tu pale, natamani nikae muda mwingi.
Ndio.
Unashangaa bwana, njoo ukae, endelea kukaa. Sasa wao wanataka furaha, mimi nataka hela. Sasa tofauti hapo
Ah, usi. Ndio, ndio.
Sasa sasa ambapo mimi nataka hizo, nataka hela.
Unataka sasamba.
Sasa cha msingi sasa pale wewe unapenda sana mtu akinipa hela afu nafurahi pale, nini namfurahisha zaidi.
Ehe. Ndio.
Sababu mimi ninachotaka ni hela, watoto wakale antigwa mzuka.
Ametia mizuka. Eh.
Ehe. Ndio pale hata pale Ndalo aliponipa hela nilifurahi, nikasema Msimbazi pale Ndalo.
Niliona kachukua Msimbazi kabisa ndani. Ehe.
Sasa Ndalo pale alinidhaminisha kwamba kipaji changu Kinatambulika.
Ndalo kama Ndalo. Msanii mkubwa naye amekukubali sana. Ndio.
Pale ndipo mimi nilipata akili nikasema, hai, kumbe na kipaji mpaka Ndalo kakubali. Ndalo mjeshi kabisa namkubali.
Aha.
Nikasema mimi ngoja nianzishe. Wewe unaweza kuamini hapa hata akaunti yangu ina kama wiki ngapi tu, lakini watu wananifuatilia kwa wingi sana.
Ndio.
Mpaka hata matangazo kidogo matangazo napata, namshukuru Mungu pia. Ila niseme ni Ndalo alichokifanya hivi na baadhi ya watu wanajua, wananipushi, namshukuru sana.
Ndio.
Hata Ndalo alipo ndapo alinipa namba, lakini inawezekana yupo majukumu nje na majukumu. Najua ipo siku tu simu atanipokea simu yangu, tutakutana na tutaelewana, anaweza kaniweka sehemu. Najua naamini hivyo kwa sababu yeye ndo wa kwanza msanii mchekeshaji kukuona kipaji changu na kupiga picha moja na kachukua ile clip yangu akaposti. Na watu
Tumeona kameramani wake akipiga picha pale.
akipiga picha na watu wakifurahi pale, nilikuwa nafurahi na pale na popote.
Ndio.
Hata Ndalo kama akiona hii clip, akiona hata ninaweza kumpa namba yangu, akiona akisikia tu nina madini zaidi ya hapo.
Labda ni jambo gani tumeona Ndalo yuko na shule ile pale ya watu wazima Meko.
Memko
Ehe, sasa inakuwaje pale vipi, au kupiga hata kolabo kidogo kusema bwana natamani nifike hapo, au kupenda kuwepo kule kwenye ile shule yao?
Memkwa na hajui tu kwa sababu wengi wanasema mimi nafanya kama biashara, sio nafanya kipaji kipo ndani.
Ndio.
Nishasema siku ile kama kuna mtu anaweza ajitokeze.
Ajitokeze.
Alafu kipaji hiki hata wewe una hasira namna gani, nikifanyia nikikupulizia utacheka tu.
Lazima ucheke.
Ninaangalia pale Kariakoo watu wanaozunguka, mnakuta mtu akakasirika, lakini mimi nikamfanya kacheka. Unashangaa mtu anaona, umenifurahisha, chukua hela hii hapa.
Moja ya sehemu ambayo mimi kama mimi napenda vile ukianzaga kulia. I say mimi napenda sana hapo. Yaani ukipaniki kwa ajili ya kulia. Bana ngoja tumchekeshe kidogo. Hebu lia kidogo, hata huyu mtazamaji lazima wewe ucheke.
Yeah.
Twende hapo.